Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Imekuwa siku nyingine tena ya baraka. Karibu kwenye mwongozo wa maombi haya ya mfungo wa siku 30, na leo ni siku yetu ya 12. Leo ni siku yetu ya 12 na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu tangu tulipoanza maombi haya. Nataka nikupongeze wewe mtu wa Mungu ambao umekuwa ukifuatilia maombi haya tangu tulipoanza, na kama hukupata maombi haya na ukayapata maombi ya siku zingine ambazo zilikuwepo, tafadhali kumbuka ya kwamba kuna siku ya kwanza mpaka ya leo ambayo ni siku ya 12. Kwa hiyo fuatilia kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia, Ukombozi wa Familia. Ukifuatilia hapo utaona kwamba kuna mafundisho au kuna miongozo na prayer point na agenda ambazo Mungu alitupa kuanzia ile siku ya kwanza. Na leo tunapoomba kwa habari ya agenda ya siku ya leo, haina maana uachane na maombi yale ya jana na ya juzi na wiki ile nyingine. Hapana. Maana yake ni kwamba katika maombi yako unachukua zile agenda za kwanza, ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya jana 11, alafu unaongeza na ya leo ya 12. Alafu sasa ndio unaingia unatafuta, unaomba. Kwa hiyo unaomba yote kwa pamoja. Kwa hiyo tunapoenda siku ya kesho tunabeba agenda hizi tulizonazo 12, tutaongeza na ile ya 13. Sasa tunapoenda siku ya 14 tunabeba agenda 13, tunachukua na ile ya 14. Hizo ni zile ambazo mimi ninakueleza ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza. Lakini kuna zingine ambazo sasa mimi sizijui, ni wewe na Roho Mtakatifu wako. Unapokaa, maandiko yanasema wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Wewe unaongozwa pia na Roho Mtakatifu. Wewe una Roho Mtakatifu wako. Unapoomba, Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza, kukuelekeza katika mambo ambayo ni ya msingi ambayo ulitakiwa kuombea. Kwa hiyo hebu nenda omba, usimwekee Roho Mtakatifu mipaka ya kwamba ni lazima niombe kile ambacho mtumishi Mndeme ameniambia. Hapana, wewe panua, panua, panua mipaka yako, panua hema lako, nenda omba. Unapokuwa kwenye maombi, achilia moyo wako, sikiliza ndani yako vitu gani ambavyo Roho Mtakatifu anaviachilia. Endelea kuvibeba, endelea kuviombea, endelea kubeba kwa mzigo kabisa, na mpaka hapo ambapo Mungu atakuwa amekuambia sasa inatosha kwenye maombi haya. Kwa hiyo tuna siku 30 na leo ni siku ya 12, na niombe na kwa ajili yako mtu wa Mungu naye nisikiliza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananifuatilia mahali popote alipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Natamka baraka na neema juu yake, natamka kibali na nguvu na uweza na mamlaka yawe juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vifungo ambavyo vimemfunga vikamwachilie kuanzia sasa. Wale wagonjwa na waliofungwa na kuteswa na kuonewa na nguvu za giza, tunapoanza kipindi hiki, neema ya ukombozi iwe juu ya maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninatamka kufunguliwa kwa akili na mawazo na maamuzi ya kila mmoja ambaye anatusikiliza ili apokee kile ambacho umekusudia kwa ajili yake siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wale ambao wako kwenye maombi ya mfungo popote pale walipo, ninawafunika kwa damu ya Yesu, wape neema ya kuendelea na hata kufika mwisho. Mtu wa Mungu, kumbuka ya kwamba maombi haya ni ya kufunga, na kama unaweza kufunga, funga pamoja nasi. Unaweza ukafunga masaa 24, ukafunga masaa 12, ukafunga masaa 6. Lakini kama ni mgonjwa unanyonyesha ama una mjamzito ama ni mgonjwa unatumia dawa, tafadhali usifunge. Naomba sasa nilete ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Leo tunazungumza kutoka kitabu cha Isaya sura ya 53 ule mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5, maandiko yanasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka urudie pamoja nami. Sema, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Wewe umepona, mimi nimepona. Jitamkie ya kwamba ni kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Leo tuna ujumbe ambao ni wa kuomba, maombi juu ya afya yako, maombi juu ya afya yako, maombi ya uponyaji na afya njema. Tunataka kumsihi Mungu ya kwamba Mungu aachilie afya njema katika maisha yako. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, unaweza usione, ni watu wachache, sina hakika sana, lakini watu wengi hawapati, Hawajui umuhimu wa kukaa kwenye maombi na kukabidhi afya zao mbele za Bwana. Kuwe na wakati ambao unaomba kwa ajili ya afya yako. Watu wengi wanasubiri, wanakutana na magonjwa, wanakutana na magonjwa, wanakutana na vita, ndio wanaanza kuomba. Yaani wanasubiri wako kitandani ndio wanaanza kuomba. Akiwa mzima na mwenye afya njema hapati muda wa kwenda mbele za Bwana na kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yake na kumwambia Mungu, naomba uendelee kunipa afya njema. Hapati huo muda, ni mpaka ameumwa ndio anaanza kuomba uponyaji. Nataka leo tukiwa ni wazima wenye afya kabisa, tukiwa hatuna shida yoyote, twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya afya aliyokupa. Twende mbele za Bwana tumuombe Mungu akupe afya njema, wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Funika maisha yako yote, mwambie Mungu ya kwamba katika maisha yangu ninaomba afya njema siku zote za maisha yangu, unipe kuwa na afya njema. Lakini kama unanisikiliza wewe ni mgonjwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maombi haya yanaenda kuponya maisha yako. Maombi haya yanaenda kuachilia uzima kwenye afya yako. Ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea tunapoomba. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, Mungu anaachilia uponyaji kwa ajili yako popote pale ulipo. Tunapoomba, ninapoongea, neema ya uponyaji inaachiliwa juu yako. Lakini pia wewe ambaye ni mzima wa afya, tunapaswa kumshukuru Mungu na kuomba afya njema. Watu hawajajua adui anatumia afya, anapotaka kuharibu maisha yako anapiga afya yako. Tunaomba tu Mungu atubariki, atufanikishe, tuwe na nyumba, tuwe na magari, tuwe na hiki. Lakini hivyo vitu vyote ndugu yangu, kama hauna afya njema, havina maana yoyote kwako, havina faida yoyote kwako. Afya njema ndiyo mtaji wa kwanza wa mtu kufanikiwa. Kama kuna jambo ambalo ni la msingi kuliko yote katika maisha yako, ni wewe uwe na afya njema. Sio uwe na pesa, no, uwe na afya njema. Sio uwe na magari, hapana, uwe na afya njema. Kwa sababu ukiwa una changamoto ya afya, ukiwa huwezi kula, wewe unaumwa, unaambiwa figo imefeli, unaambiwa una paralyze, unaambiwa una stroke, unaambiwa huwezi sijui nini, unaambiwa sijui mifupa yako ukiwa huna uzima, vitu vingine vyote ambavyo unaviona kwenye maisha yako havina faida. Hutaweza kusafiri, hutaweza kula vizuri, hutaweza kulala vizuri, kwa sababu afya yako ikiwa sio nzuri, hata kitanda chako hutakifurahia, hata watoto wako hutawafurahia, hata uwe na bilioni 100 hautazifurahia, hata uwe na hutafurahia chochote. Kwa hiyo baraka ya kwanza katika maisha ya mwanadamu, baraka ya kwanza ni uhai, ni uzima, ni afya, ni hizo nguvu ambazo Mungu amekupa. Hizo ni baraka kubwa. Huo ndio uzima mkubwa. Baraka kubwa kwa Mungu, baraka kubwa ya kwanza ulionayo sio bilioni 5 ulizonazo kwenye akaunti. Hapana. Baraka ya kwanza ni afya njema. Baraka ya kwanza ni uzima. Baraka ya kwanza ni huo uhai ambao wewe unao. Sasa tunataka kumwambia Bwana, na tusisubiri mpaka tuumwe, tusisubiri mpaka tunaumwa, tunalazwa, tunatunikiwa madripu ndio tunaomba. Hapana, mtu wa Mungu, unapokuwa ni mzima mwenye afya, hebu jifunze kumshukuru Mungu. Unapoona watoto wako, jifunze kuomba juu ya afya za watoto wako. Jifunze kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya za watoto wako. Leo ni siku ya kwenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema, kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema alizotupa sisi na familia na watoto wetu, lakini kumuomba Mungu kwa ajili ya uponyaji kwa wale ambao ni wagonjwa. Tunataka kumwomba Mungu kwa habari ya uponyaji. Neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka niombe na wewe. Adui anapotaka kuharibu maisha ya mtu ataachilia magonjwa juu yako. Magonjwa yakiachiliwa, pesa zitamalizikia kwenye magonjwa. Magonjwa yakiachiliwa juu yako, hautaweza kuzalisha, hautaweza kuzalisha. Kwa nini? Kwa sababu adui akitaka kukumaliza, akitaka uwe masikini, atashambulia afya yako. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika maisha yako, Mungu akupe afya njema. Lazima Mungu akupe afya njema. Wekeza maombi makubwa kwenye kuomba Mungu akupe afya njema, wewe na nyumba na familia yako, kwa sababu afya njema ndio mtaji ambao utakupeleka kwenye baraka zingine kubwa za maisha yako. Kama hauna afya njema, kama watoto wako hawana afya njema, kama mume wako hana afya njema, Hakuna amani ambayo itakuwepo kwenye hiyo familia. Hata kama wewe una afya njema, unaweza kuzalisha fedha, lakini hizo fedha zitapotelea kule kwenye magonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine adui anatumia magonjwa kama chanzo, kama sababu ya kufuja, ya kuondoa uchumi, ya kuondoa nguvu ya uchumi ndani ya familia. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu sasa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako ulionayo. Na wewe ambaye ni mgonjwa, nataka niombe pamoja na wewe. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu na familia yangu na nyumba yangu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa kila dhambi, kwa kila uovu, kwa kila makosa, kwa kila hatia ambayo nimeifanya kwenye maisha yangu, hata nikafungua mlango wa adui kuyashambulia maisha yangu. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe, ninaomba Bwana Yesu unirehemu kwa jina la Yesu. Kila uovu ambao nimeifanya hata adui akapata uhalali wa kushambulia afya yangu, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha, ninaomba huruma zako ziwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, mkono wako na uwe juu yangu. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mimi nimepona. Nami ninaamini neno lako na ninalipokea na ninakiri ya kwamba kwa kupigwa kwako, kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, mimi nimepona, mimi nimewekwa huru. Kila aina ya magonjwa yaliyoshikilia mwili wangu, yanayonifuatilia, hayana nafasi, hayana mamlaka kuanzia sasa. Enyi magonjwa, enyi udhaifu ndani ya mwili wangu, achia, achilia mwili wangu, achilia mwili wangu, achilia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhaifu wowote ndani ya mwili wangu hauna nafasi, hauna mamlaka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu ambaye changamoto ya afya, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu Kristo juu ya afya yako, achilia damu ya Yesu. Nami ninapoomba sasa, unakwenda kufunguliwa hapo ulipo katika jina la Yesu. Wagonjwa wote walioko mahospitalini, walioko nyumbani, wewe ambao unanisikiliza, hata kama kuna mgonjwa yuko hospitali ama yuko mahali popote, tuma kwake ujumbe huu, tuma kwake voice hii, asikilize. Anakwenda kufunguliwa, anakwenda kupokea neema ya uponyaji kuanzia sasa. Baba, ninatamka baraka na neema ya uponyaji kwa msikilizaji ambaye ananisikiliza, yeyote ambaye ni mdhaifu wa afya yake, yeyote aliye na changamoto kwenye afya yake, ninaamuru kwa mamlaka, ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu inene mema, inene mema juu ya afya yako, inene mema juu ya afya yako. Ninavua kila magonjwa, ninavua, ninang'oa kila udhaifu ulioko ndani ya mwili wako, kila aina ya magonjwa ambayo yamekaa katika mwili wako ninayang'oa kuanzia sasa. Ninang'oa mapepo ya magonjwa, mapepo ya udhaifu yaliyokaa katika mwili wako, ninayamuru ya kuachilia roho ya kansa, roho ya presha, roho ya TB kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia upako, ninaachilia nguvu ya Mungu ikuhudumie kuanzia sasa, ikuhudumie sasa. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ulambe kila aina ya magonjwa, uteketeze kila aina ya magonjwa. Moto wa Roho Mtakatifu uwe juu yako, uwe juu ya afya yako, uwe juu ya mwili wako. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye ngozi, naachilia moto, naachilia moto. Kila udhaifu, kila udhaifu kwenye mwili wako unateketezwa kuanzia sasa kwa jina na Yesu Kristo wa Nazareti. Udhaifu wote unateketezwa. Omba, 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 omba mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Achilia moto wa Roho Mtakatifu kuharibu kila nguvu, kila nguvu za kichawi. Wengine hayo magonjwa mlio nayo ni nguvu za kichawi, wengine ni uchawi, wengine ni uganga, wengine ni ushirikina. Kataa kila aina ya uchawi, kila aina ya nguvu za kichawi, kila aina ya magonjwa ya kichawi kwenye mwili wako, kwenye mwili wako hayana nafasi. Ninaamuru magonjwa ya kichawi ya kuachilie, ya kuachilie sasa. Kansa ya kichawi, presha Za kichawi, visukari vya kichawi, kila magonjwa ya kichawi ninaamuru ya kuachilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Wewe mwenye tatizo la mifupa, ninaachilia nguvu ya uponyaji kwenye mifupa yako. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mifupa, ipite kwenye mifupa, ipite kwenye ngozi. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite kwenye uti wako wa mgongo katika jina la Yesu, na kila mateso kwenye uti wako wa mgongo ya kuachilie. Uponyaji unapita, uponyaji unapita, nguvu ya Mungu inapita kwenye mgongo wako, kwenye mgongo wako, kwenye uti wako wa mgongo, kila aina ya mateso kwenye uti wa mgongo, kwenye miguu yako, kila mateso mandoko sataba malosekete mandaraba, kila mateso, kila mateso, kila mateso yaliyoko kwenye mwili wako, kila aina ya mateso, kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kuambukizwa yanayokutesa, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye damu yako, ninatamka kubadilishwa kwa damu ya mwili wako, ninaibadilisha hiyo damu, damu ya mwili wako ninaibadilisha iwe damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaachilia damu, damu ya msalaba, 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 damu ya uponyaji. Maana Yesu amesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninaruhusu damu ya Yesu, ninaruhusu damu ya Yesu kuanzia kwenye utose mpaka kwenye unyayo. Damu ya Yesu Kristo iyeyushe huo uvimbe, uyeyushe huo uvimbe, huo uvimbe uyeyuke, huo uvimbe uyeyushwe, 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 uyeyushwe. Damu ya Yesu Kristo na iyeyushe huo uvimbe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya msalaba iyeyushe huo uvimbe, iyeyushe huo uvimbe, iyeyushe huo uvimbe, huo uvimbe. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye figo, ipite kwenye figo ambazo umeambiwa zimefele. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mishipa, kwenye mishipa, kwenye ngozi, kwenye mifupa. Damu ya msalaba ipite kwenye mishipa, ipite kwenye figo. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye moyo na achilia uponyaji. Wewe mwenye changamoto ya moyo, mwenye shida ya moyo, mwenye shida ya figo, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea figo mpya, pokea moyo mpya, pokea figo mpya. Mateso ya moyo, mateso ya figo ya kuachilie. Wewe mwenye changamoto ya bandama, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia utosini ninaruhusu nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, nguvu ya kukuponya, nguvu ya kukufungua. Wewe ambao unateswa na macho, pokea nguvu ya uponyaji. Kisukari kikuachilie, presha ikuachilie, kansa ikuachilie. Ninalaani kansa, ninalaani presha, ninalaani TB, ninalaani kisukari, ninalaani kila ugonjwa katika jina la Yesu. Ninakutenga na kila aina ya magonjwa, ninakutenga mbali na kila magonjwa. Roho yoyote ya ulemavu inayokufuatilia haina mamlaka juu yako. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko ICU hawajitambue. Baba, ninatuma malaika kwenye kila ICU, ninatuma malaika kupita kuwahudumia, kupita kuwahudumia. Kama unasikia maombi haya, una mgonjwa wako yuko ICU, mtaje jina, taja jina lake, taja jina lake, taja jina lake. Malosha katababa, mwambie Mungu amponye. Iko nguvu ya uponyaji, iko nguvu ya uponyaji inapita huko ICU walipo. Iko neema ya uponyaji, neema ya uponyaji inapita, neema ya uponyaji inapita, neema ya uponyaji inapita, neema ya uponyaji inapita, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji inapita, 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 inapita kwenye ICU, walioko ICU, inapita, inapita. Natamka uponyaji, wainuke. Wewe uliyelala kitandani usiyeweza kuinuka, pokea uponyaji, uponyaji mkamilifu, uponyaji mtimilifu, ukainuke, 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 ukainuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatamka uponyaji, ninachovya wagonjwa wote kwenye bahari ya damu ya Yesu, ninawachovya kuanzia sasa, nikiruhusu uponyaji, nikiruhusu uponyaji, nikiruhusu kufunguliwa, nikiruhusu kuinuka, nikiruhusu kuinuka katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti, roho ya mauti haina nafasi juu yako. Ninakataa hiyo roho ya mauti, ninakuvua hiyo roho ya mauti, itoke ndani yako, itoke ndani yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kutakaswa, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninatangaza afya njema ya kwamba hutakufa bali Utaishi huyasimulia matendo makubwa ya Bwana. Malosa katababa la satamanda raba, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kila roho ya mauti, haina mamlaka, haina nafasi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, ninawatenga watoto wako na magonjwa. Jitenge, jitenge, kataa kila aina ya magonjwa, kataa, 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 kataa kila aina ya magonjwa, kataa, kataa, kataa. Kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona. Kataa, taja kila aina ya magonjwa, kataa. Mwambie Bwana anajitenga mbali, nakataa pressure, nakataa kisukari, nakataa TB, nakataa magonjwa ya moyo, nakataa stroke, nakataa kuparalyze, kataa kila magonjwa, kataa, kataa, kataa mateso ya kichwa yasiyoisha, kataa hayo magonjwa, kataa, kataa, kataa magonjwa yoyote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yako, yakataa, yakatae kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Oh, tenga familia yako na kila magonjwa. Mwambie Bwana, ninaitenga familia yangu na magonjwa. Kansa, oh, kansa, pressure, TB hazitakanyaga kwenye malango. Itenge familia yako na magonjwa ya Misri, itenge familia yako na magonjwa yote, magonjwa yote, kila aina ya magonjwa, iwe ni corona, iwe ni pressure, iwe ni TB, iwe ni kisukari, yawe ni magonjwa ya moyo, iwe ni kuparalyze, kila aina ya magonjwa hayatakanyaga kwenye malango yako. Tunaamuru sasa, tunaamuru sasa ulinzi wa Mungu uwe juu yako na familia yako. Ulinzi wa Mungu uwe juu yako na watoto wako na uzao wako, ukutenge mbali na magonjwa, ukutenge mbali na madhaifu, ukutenge mbali na ila za ule mwovu adui, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza katika jina la Yesu. Asante kwa uponyaji, kwa neema ya uponyaji, kwa baraka ya uponyaji. Asante kwa mafuta, mafuta ya uponyaji ambayo unayamimina, ambayo unayamimina kwa wagonjwa, kwa wagonjwa. Yako mafuta ya uponyaji yanaachiliwa, yanaachiliwa kwa wagonjwa, yanaachiliwa kwa wagonjwa. Wanainuka. Wewe ambaye ni mgonjwa huko unaweza kuinuka, inuka kwa imani, inuka kwa imani, inuka kwa imani. Kuna nguvu ya uponyaji ninaiona iko juu yako, kuna neema ya uponyaji ninaiona iko juu yako. Inuka sasa, inuka sasa. Kuna vitu ulikuwa huwezi kufanya, vifanye kuanzia sasa, vifanye, vifanye kwa imani, vifanye kwa imani. Ndio Bwana amekuponya, Bwana amekufungua, Bwana amekuweka huru, Bwana amekuponya. Wewe ni mzima, wewe uko huru. Tembea sasa, tembea, wewe uko huru. Ulikuwa huwezi kula, ule kuanzia sasa. Ulikuwa huwezi kuongea, uongee kuanzia sasa. Ulikuwa ujitambue, ujitambue kuanzia sasa. Ulikuwa umechanganyikiwa, uwe mzima, uwe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu na uweza, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya afya njema. Wako ambao wanatusikiliza hapa, wao wana afya njema, watoto wao wana afya njema. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya shukrani. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, pokea shukrani zetu kwa ajili ya afya njema, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya afya. Pokea shukrani, pokea shukrani Bwana, pokea shukrani Yesu, pokea shukrani Mfalme, pokea shukrani Mtakatifu, pokea shukrani Baba kwa ajili ya afya njema. Pokea shukrani. Tunakushukuru Bwana, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa neema. Asante kwa afya yetu na ya watoto wetu na familia zetu. Mshukuru Mungu. Msikilizaji ambao, mshukuru Mungu hapo ulipo kwa ajili ya afya njema ulionayo na watoto wako na nyumba yako na familia yako. Oh, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya afya yake. Mwambie tu Mungu nakushukuru, nakushukuru kwa uzima, nakushukuru kwa afya, nakushukuru kwa baraka. Mungu amekulinda. Oh, Mungu amekutunza. Muna afya njema. Wengine hawajawahi kulazwa tangu mwaka umeanza, wengine hawajawahi kulazwa kwenye maisha yao yote. Hatujawahi kulazwa hospitali. Hebu mshukuru Mungu, ni jambo la kawaida. Wako watu ambao wiki mbili bila wao kwenda hospitali. Wako watu ambao hospitalini ni kama nyumbani kwao. Wako watu ambao outing yao ni hospitalini. Kama unamaliza mwaka bila kwenda hospitali, kama una miaka hujalazwa, hiyo ni neema, hiyo ni neema ya afya njema. Mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana nakushukuru. Watoto wako hawajalazwa, mwambie Bwana nakushukuru. Mume wako hajalazwa, mke wako hajalazwa, ni mwenye afya njema. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ni neema, kwa sababu ni neema, kwa sababu ni neema. Mwambie Bwana nakushukuru maana ni neema, kwa sababu ni neema. Oh, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa machozi. Unasikia kushukuru kwa machozi? Wewe shukuru, wewe shukuru kwa machozi. Vile unavyosikia kushukuru, endelea tu kushukuru. Mungu amekuponya, Mungu amekusaidia, Mungu amekupa afya njema. Mshukuru Mungu. Tunakuinua Mungu wetu, tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Jehova. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu Mungu. Unastahili wewe peke yako, hakuna mwingine zaidi yako Mfalme, zaidi yako Jehova. Pokea sifa Bwana. Afya tulizo nazo ni kwa neema yako, uzima tulio nao neema yako Bwana, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uhai tunakushukuru Yesu, maana ni wewe ambao umetupa uzima, ambao umetupa uhai, ambao umetupa baraka. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova, tunakuinua Mfalme katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, asante kwa neema, Baba asante kwa kibali, Baba asante kwa uaminifu wako, Baba asante kwa damu yako yenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Mungu asante, asante e Bwana, tunaomba afya njema, endelea kutulinda, endelea kututunza, endelea kulinda familia zetu, endelea kulinda watoto wetu, endelea kutuepusha mbali na magonjwa na mabaya na uharibifu wa miili yetu, wa afya zetu. Walinde watoto wetu, linda familia zetu, linda ndugu zetu, tulinde e Bwana. Omba Bwana akulinde, omba Bwana akupe afya njema, omba Bwana akupe afya njema, mwambie Bwana akupe afya njema. Bwana akupe afya njema, Bwana akupe afya njema. Mwambie Bwana akupe afya njema, mwambie Mungu nipe afya njema, nipe afya njema, nipe afya njema, nipe afya njema. Baba, ninaomba afya njema, afya njema, mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu. Baba, achilia afya njema, afya njema e Bwana, kutoka madhabahuni pako. Tunaomba afya njema katika maisha yetu yote tunayokuwepo kwenye dunia hii. Baba, tutenge mbali na magonjwa, tunakataa pressure, kisukari, TB, kila aina ya magonjwa tunayakataa kwenye miili yetu, tunakataa, kataa, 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 kataa. Pressure sio fungu lako, kisukari sio fungu lako, TB sio fungu lako, kansa sio fungu lako. Kataa magonjwa yote ya Misri ya kwamba hayatakanyaga kwenye malango yako, hayatakanyaga kwenye familia yako, kwa watoto wako. Kila aina ya magonjwa tunayanyamazisha, tunayanyamazisha kwenye familia zetu. Baba, ninatamka ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako juu yetu, juu yetu, juu ya watoto wako wanaotusikiliza. Tunaachilia ulinzi, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Baba, asante kwa uaminifu wako. Tana Baba, asante. Tunatangaza neema, tunatangaza ulinzi, tunatangaza kibali, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza nguvu zako ziwe juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Ninafunika kila mmoja, ninakufunika kwa afya njema. Natamka neema ya kuwa na afya njema iwe juu yako, kibali cha kuwa na afya njema kiwe juu yako. Wewe na watoto wako mkawe na afya njema, muwe mbali na magonjwa, muwe mbali na mateso, muwe mbali na hila za yule mwovu adui, uwe mbali na pressure, uwe mbali na kansa, uwe mbali na TB, uwe mbali na magonjwa ya moyo, uwe mbali na kila aina ya madhaifu, uwe mbali na kila aina ya magonjwa, uwe mbali na kila aina ya mateso. Pokea uzima, pokea kuwa na afya njema, pokea neema ya kuwa na afya njema, wewe na nyumba yako, wewe na uzao wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, endelea kuomba. Mimi ninapoondoka hapa ni kwa ajili ya muda wetu, lakini wewe unaweza kuendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Na kumbuka, maombi ni muhimu sana. Endelea kuomba, endelea kuomba na kuomba na kuomba. Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp kama unataka kuendelea kuwasiliana nami na ungetaka upate maombi zaidi na tukuweke kwenye grupu la WhatsApp, tafadhali. Na una mgonjwa labda ungetaka tuombe naye, tumshukuru Mungu pamoja, amini kwamba Mungu amemponya. Lakini pia kama umepokea uponyaji sasa wakati tunaomba, nitumie tu kwenye namba hii ushuhuda. Naambia mtumishi wa Mungu, nimesikiliza, nimepokea uponyaji, nilikuwa nasumbuliwa na hiki na nimepona. Nitumie ujumbe ikiwa umebarikiwa na maombi haya, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba 0718511417, 0718511417. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme.